Unakumbuka jana ile kawa yenye lilitandikwa?
Na nani?
Sina mzee.
Kwa nini?
Si tulikuwa tumechukua pesa yake.
Yaani wewe unachukua pesa za mzee unanidanganya ni zako za kusave
Hey!
Ni unajua mzee akijua ni mimi hata mimi napigwa.
Acha uone.
Unataka mimi nipigwe?
Ehe. Wewe June, tangu ni watume maji. Mmekuja mmeweka mkutano hapa. Mimi niende nikatie ng'ombe nyasi, nikuje niipelekee, nirudi bado tu mko hapa. Si ndio?
Hapana mzee.
Chukua haraka hizo vitu mkimbie kwa mtoni mwende mlete maji. Wacha nifike kama mko mtaona. Sitawatandika.
Hii habari yangu asubuhi mzee.
Vizuri sana Kinuthia.
Mimi nimekuja, nilisikia CJ ameingia.
Yaani nyinyi akifika tu hivi mmeshapata ripoti.
Najua ni vile ni rafiki yangu, nikakuja tu.
Najua si mmesoma na yeye hapa najua. Lakini Kinuthia, wacha nikwambie kitu kimoja. Huyo CJ kuna kitu amefanya yenyewe hajanifurahisha. CJ rafiki yako alienda Nairobi, mimi nikafikiria ni mtoto sasa ako na akili. Ameenda huko ameoa msichana mwingine gunia, ameleta kwa hii boma. Sasa sijui kama huyo msichana anajua kulima, sijui kama ataenda kwa shamba na afanye kazi. Sasa hivi mlikuwa mnataka kwenda naye wapi?
Nilikuwa tu nataka kumuona.
Ulikuwa unataka kumuona? Enyewe mmanyile kimma kienyewe sana.
Sijui ni rafiki yangu sana.
Mmanyile, najua tabia zenu sana. Wacha nikuitie.
Haya, nimesema shukrani.
Saa hizi tu asubuhi. We CJ, CJ. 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 Haya atakuja. Mimi mwambia aenda Nairobi, ameenda Nairobi, ameoa msichana mwingine. Sijui kama huyo msichana anaweza enda kwa shamba akalima.
Baba.
Wang'ang'alile sasa.
Nilikuwa na nini namalizia malizia pale nini?
Sema CJ.
Kinu kinu.
Ni aje, ni aje.
Poa poa bazenga.
Nilisikia uliingia pale.
Umekuja unachachisha fadhila buda.
Ona CJ.
Nilikuwa nataka unitolee kwa mpango.
Oino mzale.
Najua. Mimi ndio nilikuwa naambia huyu rafiki yako. Wewe ndio umeingia na unajua tuko na kazi ya kwenda kulima kwa shamba. Sasa nataka ufanye hivi. Chukua bibi yako tuende kwa shamba aanze kulima. Kinuthia mtaonana baadaye masaa ya jioni. Sio hii masaa ya asubuhi.
Ungeniruhusu.
Tunaona hata ugali ndio hii tayari nilikuwa nimeweka.
Usifanye hivyo mazee, mimi ni mtu wa nai bana. Maganja maganja hivi bana.
Hapana. Twende kwa shamba.
At least.
Umekuja na kishada hivi.
Nataka hii ugali ikiiva naleta kwa shamba huko tunakula.
Yes. Habako pa kishashi man. Kishashi man.
Hiyo pia ni mla kwa korobe. Hiyo vitu mtafanya jioni. Wewe Kinuthia, kuna hata wewe kazi unasaidianga huko kwenu kweli?
Wacha nifikishe kwa barabara.
Hapana, huyu sitaki atoke hapa. Akitoka hapa hawezi rudi. Namjua sana huyu. Sasa wewe fanya hivi. Niitie huyo bibi yako. Nataka tuende kwa shamba. Yaani kanasa hiyo shamba nataka tulime leo eka mzima hiyo ishe. Unaona nimesha weka ugali.
Isha. Alafu utakuja nitakupa. Poa.
Wakwa sina kanyamu, sina kanyamu, sina kanyamu, sina kanyamu. Baby wakwa sina kanyamu. Baby wangu nakupenda tena sana, nakupenda tena sana, nakupenda.
Yusi.
Mzuri. Wewe fanya hivi. Kama ni ukweli umeolewa kwa huyu kijana. Sijui kama alikuwa amekwambia. Unasikia? Mimi ndio baba yake. Na saa hizi hii ni lunch niko napiga. Unaona hii? Hii ni ugali tunaenda kula lunch. Sasa nataka mchukue majembe twende nione kama wewe unaweza lima. Hii mikono yako inaweza lima kweli? Hebu nione mikono.
Mimi sijailima, sijai.
Hii mikono kino mikono kiko kimikota kina nyaka lima kweli shino.
Utakire wanjĩra gũkũ kwanyu ndiroka kũrĩma ĩ.
Ewo takiria bibi wakwa. Wewe ni bibi wangu. Unafaa kumuelewa baba tu unajua tu bana.
Twende tuone kama unaweza lima.
Baba sasa si umwambie ndũkĩmwĩre niĩ ndirĩmaga kũrĩa gwitũ nyumĩte Nairobi.
Hiyo kama nako unasema nini huko?
Yaani baba anasema yeye huwa tunalima, yani tunalimanga.
Bas.
Baba, mi sijawahi lima, kwambie vizuri.
Huku utalima, huku kulima utalima. Utajua mimi ni mzee wa kofia, mkulima mkubwa sana hapa na anajulikana kwa kulima.
Lakini huyu ni bibi yangu na tumezoea mikate Nairobi vitu zote.
Wewe bibi hata wewe unajua before hata mama yako akufe, ulikuwa unajua alikuwa analima? Eh?
Unasikia? Tulikuwa tunaingia naye kwa shamba asubuhi saa 12 mpaka jioni. Wacha nyinyi saa hizi mpaka niko nawapigia ugali ndio mwende kwa shamba. Sasa ile kitu utafanya, twende tuchukue majembe tuingie kwa shamba.
Ungesamea tu bibi yangu tu akae alafu Wacha atupikie.
Wewe. Unajua nimeshinda kukatia ng'ombe nyasi. Kina Juni watatupata huko.
Nimechoka kutoka asubuhi jameni, niliamka nikaenda kuchota maji mtoni, tena mimi niende nikalime.
Mlime, mkimaliza kulima mtenye kuni. Twende. Uchi.
Mzima sawa, wacha nani.
Twende kwa shamba.
Aki.
Twende kwa shamba. Nitakupa, nitakuweka tu kofi saa hizi wewe. Hii meno yako saa hii changanyikane na akili. Sasa angalia bibi mwenyewe, angalia vile anakaa. Mwana watu sasa wangekuwa wamelima hii shamba yote, wameenda paka huko chini. Wamekuja kusimama hapo.
Sasa mbona huku uniambia nakuja huku kulima? Umeshinda tu ukinidanganya huko ati wewe umetoka sijui boma gani, kuniambia hata unakuja kulima huku kwa shamba. Sasa ona mzee amesema tulime hii shamba yote, mimi naweza hata sijailima.
Lakini baby, hufai kuwa na wasiwasi na mimi. Kwa sababu pia mimi nimelelewa na hizo ukulima.
Sasa si ungeniambia. Sasa umenileta huku mzee afu anasema niende nilime na lazima nilime, hata nimechoka kutoka asubuhi nimeenda kuteka maji huko kwa mto, alafu sasa mimi nilime.
Usikuwa na wasiwasi. We kubali, hii ni maisha yetu na pia inafaa tuipange kwa sababu unajua sisi ndio wazazi wa kesho.
Sitaki kujua tena kwa kulima. Sasa mimi nakuja alafu mzee anasema niende nikalime. Na mimi hata sijailima. Ona mikono yangu, hebu guza hii mikono yangu. Guza mikono yangu. Mimi hata sijailima.
Ni rough. Lakini si hata tunalima na wewe, alafu we ni wangu. Alafu pia shamba ni yetu. Usikuwe na wasiwasi baby, usilie. Usilie.
CJ. CJ. Kwani mimi nimewambia mnatakana mlima ona sasa mngekuwa mmeshamaliza hii shamba mnalima. Karanda kama mlima buli meno wote. Wewe unakuona ungeoa mwanamke kutoka upande huu. Umeenda kuchukua huyu mwanamke kutoka Nairobi unaniletea mimi hapa kwa hii boma.
Lakini baba, tunafaa kunielewa. Huyu ni mwanamke wangu na nampenda.
Sitaki kusikia hiyo ujinga wewe. Hii shamba tu lazima mlime yote.
Sasa fanya hivi. Fanya hivi baba. Babe, tuende am. Mimi naenda kuishi Nairobi kwa ploti.
Waulile. Wewe kama sijawahi kukulaani nitakulaani saa hizi wewe.
Wewe ni laani tu lakini.
Nitakulaani saa hizi.
Hatuwezi teseka tukilima bwana.
Wewe badala wewe huyu msichana wa jirani hapa. Mwenye mlikuwa mnasoma naye, unaenda unachukua huyu mtoto sijui umemtoa wapi?
Sasa ungeniambia babako ni kisirani ukinileta huku kwenu.
Wewe na wewe acha kuwa hivyo. Wewe
Endeleeni kulima, endelea kulima.
Chenye tutafanya si wacha turudi tu Nairobi.
Unaenda Nairobi?
Twende.
Kumkunda unafikia hii shamba. Niko nauza na sitakupatia hata shilingi hata moja.
Uza.
Nauza shamba hii yote.
Uza.
Uza.
Si shamba niliachiwa na babu yangu.
Twende baby, twende.
Uza.
Haya, basi bure.
Twende.
Kusia.
Hata hiyo ugali nilikuwa napika naenda kukula yote.
Baki lima.
Kaenja kuja sababu sima boy.
Kula na ukae majirani.
Wewe.
Sasa mbona huko naambia na babako ni kisirani hivi ukinileta umenitoa Nairobi ukaniambia una
Nilikwambia wewe bibi angalia yule mtu umeniletea kwa hii boma. Ananiambia mimi alafu wewe Steve na Juni kujeni hapa. Tangu ni watume kuni saa hizi ndio mnarudi. Unasikia saa hizi ndugu yenu. Wewe funga hii mdomo.
Tunaweza weka kuni.
Chini tunachoka baba.
Nisikize vizuri sana. Unaona? Ndugu yenu juzi amekuja hapa na bibi. Kumbe bibi yake hawezi akalima kwa shamba. Sasa saa hizi nimewapatia majembe waende walime hii shamba eka 5 wanilimie tu. Ndugu yenu anatupa chini vitu ananiambia ati wanaenda Nairobi.
Lakini babu mwelewe tu.
Uelewe tu baba.
Steve, nitakutandika wewe, nitakutandika.
Aki babu mwelewe tu aki.
Umeanza kuwa kiburi kama yeye.
Mwelewe.
Bana.
Wewe sitaki kuwa kiburi kama yeye. Unajua yeye amenisumbua sana kwa hii boma. Sasa fanyeni hivi.
Babu unajua wewe amekusumbua lakini sisi Nairobi ameishi na sisi vizuri.
Twende nimalize kupika hiyo ugali.
Babu, lakini sisi
Hiyo ugali niko nakula peke yangu, hata nyinyi hamtakula kitu leo.
Ni nini babu?
sasa tunaona si vile
Twende kuche.
Hata
Twende haraka,
tumechoka.
heri vinye ndugu yetu anatulisha Nairobi kuliko hapa.
twende. Twende.
Hata afadhali huo bibi yangu.
Tembea haraka wewe. Hakure mali chembe saa hii Wewe nitakuchonga saa hii na jembe.
Mimi naweka hiki kitu chini.
Sitaki mchezo. Nyinyi mnataka kunicontrol kwangu. Mnataka kunicontrol kwa mali yangu. Ndugu yako ananisomea mimi. Kazomeleze. Ananijua. Hiyo upumbavu ndio sitakubali. Twende. Twende, naenda kupiga hiyo ugali na mtakula.
Sasa huyu jamaa alinidanganya akanitoa kule Nairobi akanileta hapa kwa baba yake. Akaniambia nauza shamba ya baba yake eka 5 anunulie gari mimi. Na alifanya nikakataa yule Jose jirani yangu pale mwenye babake ako na baiskeli 10. Sasa ona sasa babake amenileta hapa ananifanya tinga tinga, mimi nashinda kwa shamba nikilima.
Mimi nataka niende zangu leo. Na nimekunja manguo zangu, mimi nataka niondoke. Wewe sije harakisha, mimi hapa kwa babako silali tena, naondoka.
Acha kunigeuzia pia jina, si mimi nakwanga baby wako. Ah.
Harakisha, mimi nataka tuende, twende.
Hata sibadilishi, twende tu hivyo tu.
Twende hapa kwenu sikae. Na tena ulikuwa umenidanganya hata babako ni tajiri. Tajiri mgani?
Ni tajiri wa mashamba huku nyumbani.
Tajiri huyu babako mwenye anakaa kama mchawi, huo ni tajiri? Umemwona kweli?
Lakini
Kwanza mandevu mbaya, hata meno yenyewe hajasugua.
Lakini anakuanga pia chairman wa makumbusho ya matanga. Please baby, ngoja, ngoja.
Niache mimi niambie.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Sina kanyamu, sina kanyamu, baby wangu sina kanyamu, sina kanyamu. Salama rohoni, ni salama rohoni
Sasa wewe kuwa mkubwa hapo kwa kiburi kama ndugu yako. Mko mna ndugu yako ananiambia anataka kuuza shamba yangu, umeenda muishi Nairobi.
Sina kanyamu, baby wangu sina
Wewe mbona unalisha makofia? Mbona unalisha mzaa kofia?
Kwa sababu mikono yake iko imejaja.
Hatukuwa ni vile mkono yangu imejaa.
ewe sime ngendende ewe sime
Unaona analishwa na kila mtu.
Mkono.
Kwa imekuja na ubaya.
nakusima mbulubukusu nakusima kwa Kikuyu engwendete